Bana, uhali gani mfuatiliaji wa Ga Power TV? Hii ni Ga Power TV na mimi ni Shami, na ni muda mwingine tena ambao tunakwenda kukutana kwa ajili ya kuweza kukuhabarisha kile ambacho wewe unatakiwa kukifahamu kutoka katika kila engo ya dunia. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina hilo hilo la Ga Power TV. Instagram tunapatikana @gapowertv, YouTube Ga Power TV, lakini pia Twitter @gapowertv. Langu jina ni Shami na mimi leo nipo kwa ajili ya kuweza kukupa hiki ambacho wewe unastahili kukifahamu. Kitu cha pekee ambacho unatakiwa kukijua ni kwamba Ga Power hatupo tu kwa ajili ya burudani, lakini pia kukupa taarifa ambazo zinaendelea katika jamii. Jamii ni kule ambako mimi na wewe sasa tunaishi na ndo kitu ambacho kinatuzunguka sisi sote kama wanadamu. Jamii ndio ambayo inaweza kutuzunguka. Kama ambavyo tunafahamu, kumekuwa na msemo kwamba ujafa hujaumbika, au ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Lakini mimi naomba nikupe leo huu hapa kwangu ni kwamba kama bado unavuta pumzi na bado haujafa mpaka muda huu, umepata nafasi ya kuweza kuvuta pumzi, basi mshukuru Mungu, lakini amini kuwa mambo mengi sana yapo ambayo haukuwahi kutarajia kuyajua, kuyaona au hata kuyasikia. Lakini amini kama bado tu unaendelea kuvuta pumzi, basi utaweza kuyasikia na mengine utayashuhudia hata kwa macho yako. Nakupa hii hapa moja leo, ambapo tarehe 4 mwezi Mei 2021, dunia iliweza kupata rekodi mpya kabisa, ambapo watoto 9 waliweza kuzaliwa siku hiyo. Ninavyoongelea watoto 9, sina maana watoto 9 kutoka kwa mama tofauti, bali ni mwanamke mmoja ambaye aliweza kujifungua watoto 9, yaani mapacha 9 waliweza kuzaliwa kutoka katika tumbo la mwanamke mmoja. Wazazi na watoto hao 9 waliweza kuwasili katika uwanja wa ndege katika mji mkuu wa Bamako Jumanne, na waliweza kukaribishwa na waziri wa afya. Kabla hawajaweza kuwasili katika uwanja huo wa ndege, walikuwa wakiishi katika eneo la matibabu huko Casablanca, Morocco, tangu walivyoondoka katika zahanati ya Ain Bolja ambapo watoto hao waliweza kuzaliwa. Watoto hao walivunja rekodi ya dunia kwa kuwa watoto wengi zaidi waliozaliwa kwa wakati mmoja na wakaishi. Watoto hao ambapo wapo wasichana 5 na wavulana 4 walitungwa mimba kwa kutumia matibabu ya urutubishaji katika mfumo wa uzazi, yaani IVF, na walizaliwa kwa upasuaji. Kitu ambacho ni cha ajabu zaidi ni kwamba watoto hao walitungwa mimba kwa kutumia matibabu ya urutubishaji, lakini walizaliwa kwa upasuaji. Si hivyo tu, wote 9 bado wana survive mpaka leo hii, na sio wao tu, pamoja na wazazi wao. Kitu kikubwa tu ambacho tunatakiwa kufanya ni tuzidi kuwaombea watoto hawa ili waweze kukua na kukua na kukua, ili nao waweze kutimiza ndoto zako. Huwezi jua bwana, unaweza ukakuta tukapata madaktari, mainjinia, tukapata walimu, tukapata vipaji mbalimbali, hata wanamuziki pia tunaweza tukawapata kutoka kwa tumbo la mama huyu ambaye ameweza kujifungua watoto hawa 9. Endelea kutufuatilia Ga Power TV kwa ajili ya kuzidi kupata taarifa zingine zote ambazo zinaendelea. Usisahau kucomment, kulike, kusubscribe pamoja na kushare. Lakini pale YouTube usisahau kubonyeza alama ya notification ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates zote. Langu jina na Anita Shami na hii ni Ga Power TV.